Karibu sana popote ulipo kwa Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA kutoka hapa Washington DC kwa stori moto moto za televisheni, filamu na mambo mengine ya utumbuizaji kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau, lakini kwanza tupate habari moto moto kama zinavyochipuka za utumbuizaji. Black Entertainment Television au BET imetangaza orodha mpya ya watu watakaopokea tuzo mwaka huu, yani Juni 28, wakiwemo wanaharakati wa haki za watu weusi pamoja na wale ambao kwa bahati mbaya wametuacha mwaka huu. Miongoni mwao ni mchezaji maarufu wa NBA Kobe Bryant na mwanamuziki wa rock and roll Little Richard. Katika kuwakumbuka watu hao mashuhuri, basi mshindi wa Grammy Lil Wayne atatoa tuzo ya Kobe Bryant, naye Wayne Brady ataitoa ile ya Little Richard. Mtandao wa BET pia umetangaza kuwa Beyonce atatuzwa tuzo yenye heshima kubwa ya ubinadamu kwenye sherehe hizo ambazo ni za 20 na ambazo mwaka huu zitafanyika kwa njia ya kimitandao. Beyonce ni mmoja wa wasanii maarufu zaidi ulimwenguni akiwa ameuza zaidi ya rekodi milioni 1 pamoja na kupokea tuzo tofauti nyingi zikiwemo 24 za Grammy. Mwaka huu huenda mambo yakanoga hata zaidi kutokana na kuwa mwanamuziki mashuhuri wa Kinigeria Burna Boy na mwanadada kutoka Afrika Kusini Sho Madjozi pamoja na mwandishi wa nyimbo kutoka Congo Innoss'B pia watapokea tuzo za Best International Act. Wengine kutoka barani Afrika ni pamoja na Rema kutoka Nigeria pamoja na mwanadada kutoka Zimbabwe Shasha. Na waandalizi wa tuzo za kimataifa za filamu za Toronto ambazo hufanyika kila mwaka mapema mwezi Septemba wanasema kuwa mwaka huu wanatathmini kufanya sherehe hizo kwa njia ya kimitandao. Tamasha hilo mara nyingi huangazia filamu kati ya 250 hadi 400 zikiwemo zile mpya. Kutokana na janga la corona linaloendelea, basi waandalizi wanasema kuwa neno la mwisho litatoka kwa wataalamu wa afya wa Ontario. Hakuna tamasha lingine la filamu lililofanyika mwaka huu kutokana na COVID-19. Lile la France la Cannes pamoja na la Tribeca la New York yote yameahirishwa kutokana na maambukizi au janga la COVID-19. Moja kwa moja tunaelekea katika nchi ya Msumbiji ambapo tunakutana na mwanamuziki Lena Bahule anayefanya miziki ya Kiafrika inayoendana na miondoko ya mwili pia, na alipata kufanya mahojiano na Heather Maxwell wa Music Time in Africa wa hapa VOA, na mambo yalikuwa hivi wakati wakiwa huko Msumbiji.
My given name is
Jina langu la kuzaliwa ni Helena Enaida Paz Baule, ingawa jina langu la kimuziki ni Lena Baule.
Mulher tão digna, mãe tão querida.
I'm from Maputo.
Natokea Maputo. Mimi ni mwanamuziki na pia mtafiti. Kwenye sauti za muziki pamoja na miondoko ya mwili, huku nikiongeza staili nyingine za kimuziki kutoka sehemu tofauti za ulimwengu.
Oh, nakupenda.
Due to the whole colonial process, like
Kutokana na utaratibu wa kikoloni uliokuwa ukishuhudiwa katika miaka ya nyuma, wazazi wangu waliachana na lugha za jadi na hawakupenda walimu walioongea lugha za asili. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa kwa kuwa mimi niliweza kuimba kwa lugha ya Kiingereza na Kireno. Nilianza kusikiliza lugha za Kiafrika, halafu polepole ulimi wangu ukazoea kutamka maneno kwa lugha ya asili. Nilianza kuelewa lugha hizo pia pamoja na zinavyotumika, hasa kuunganisha maneno ya lugha za Kiafrika.
Language is not just a language.
Lugha sio lugha tu, inaeleza kuhusu tamaduni za watu na vile wanavyoishi.
That's why my research
Hilo ndilo linalisukuma kufanya utafiti. Nilisema japo siongei lugha ya mama, naweza kutumia mwili wangu kujieleza kwa lugha hiyo.
When I went to Brazil, like when you
Nilipoenda Brazil, watu wengi walitamani kunifahamu zaidi na kuelewa tamaduni za nilikotokea.
I do, I have two.
Ninazo mbili. Ya kwanza inaitwa Nomad, inayozungumzia mikutano kwa lugha ya Kireno, kwa kuwa mimi mwenyewe najipata nikihama hama kati ya nyumba na mataifa ya kigeni.
What was your best song on that album?
My best song.
Napenda nyimbo zangu zote. Watu wengi walipenda ule wa Kungo.
Listen to the Kungo one. Haya Kungo, Kungo haya kungeke, haya Kungo, Kungo, Kungo eh Kungo, Kungo, Kungo haya kungeke.
What about your most recent album?
Yeah, well, the second one is the
Ya pili ni ile tulioshirikiana na mcheza bass anayejulikana kama Tobkin. Napenda sana kushirikiana naye, sote huwa tunafurahia.
I really enjoy doing that duo with him. We have a lot of fun.
Kuna pendekezo lililofanywa hapa Marekani na serikali muda uliopita kwamba noti ya dola 20 ibadilishwe picha yake na kuwekwa picha ya Harriet Tubman ambaye alikuwa mwanaharakati wa haki za watumwa. Wazo hilo linaonekana kuchelewa na mmoja Dana Cooper akiwa New York ameamua mwenyewe kama mchoraji kutundika picha za Harriet Tubman kwenye noti ya dola 20. Hebu tuone mambo yalivyo, japo aliyafanya hayo kabla ya janga la corona kuingia.
Dana Cooper kutoka kitongoji cha Brooklyn huko New York amefanya kile wizara ya fedha ya Marekani ilichoahidi kufanya miaka kadhaa iliyopita, kuondoa picha ya Rais Andrew Jackson kwenye noti ya dola 20 na kuweka ile ya Harriet Tubman.
When stamping a bill, you want to make sure not to cover any of the denomination areas.
Sasa anachofanya ni kubandika picha za Tubman juu ya zile za Jackson kwenye sarafu hiyo.
I've put them in myself, yeah. I just kind of did a study on her face for these 6 angles, and then I took these as reference, and that's how I made the final artwork.
Nilifanya utafiti wa sura ya Tubman kwa mitazamo 6 tofauti na kisha nikafikia maamuzi ya design nitakayoitumia.
Wazo hili lilimjia Cooper baada ya kuona kuwa wizara ya fedha ilichukua muda mrefu zaidi kuondoa picha ya rais wa saba wa Marekani kwenye noti ya dola 20 za Marekani.
20 that my brother-in-law Andrew Jackson is not a very
Sidhani Andrew Jackson alikuwa mtu maarufu kwenye historia ya Marekani.
He enacted the Indian Removal Act.
Alitia saini sheria ya kuondoa makabila ya jadi ya Kimarekani kutoka kwenye ardhi yao.
So enacted the Indian Removal Act. So I think that we should definitely consider who we're enshrining on our currency.
Nafikiri ni muhimu sana kufahamu watu tunaoweka picha zao kwenye sarafu zetu.
Mabadiliko hayo yalikuwa yafanyike rasmi mwaka huu 2020, yakiwa ni maadhimisho ya 100 tangu wanawake kuruhusiwa kupiga kura, lakini wazo hilo sasa limesogezwa hadi mwaka 2026. Dana Cooper kwa upande wake aliona hatasubiri tena kwa kuwa alitamani sana kuona picha ya kwanza ya mwanamke Mmarekani mweusi ikiwa kwenye uso wa noti ya Kimarekani haraka iwezekanavyo.
I grew up only 40 minutes away from where Harriet Tubman was enslaved.
Mimi nililelewa umbali wa dakika 40 pekee kutoka mahala alipokuwa mtumwa Harriet Tubman.
And so this is something that I've heard of for a long time.
Hadithi yake nimeisikia maisha yangu yote.
I've been hearing about her legacy and the things that she did for the Underground Railroad.
Nimesikia kuhusu wasia wake pamoja na mchango wake wakati ujenzi wa reli ya chini ya ardhi.
Cooper hayuko peke yake kwenye wazo hilo. Kuna wanaharakati kadhaa wanaomuunga mkono wakitumia njia zao na ufadhili wa kifedha kubadilisha picha kwenye noti ya dola 20. Sasa hivi kuna zaidi ya noti 1500 zenye picha ya Tubman hapa Marekani, nyingi zikipatikana mjini New York, Virginia, Michigan na California.
Someone came up to us actually.
Kuna mtu aliyekuja hadi tulipokuwa na kuuliza tulichokuwa tunafanya. Alisema kuona kama tulikuwa tukifanya kitu kisicho halali, lakini baadaye alitoa mchango wake.
Kubadili sura kwenye noti sio kinyume cha sheria hapa Marekani, kulingana na Cooper. Bora usiharibu nyuzi maalum zilizoko ndani ya noti hivi kwamba zitakubalika kote nchini. Mashine za ATM pia hazina tatizo. Cooper anaongeza kusema kuwa baada ya kufanya majaribio ya noti ya dola 20, sasa ameanza kutathmini kuhusu noti za thamani tofauti.
Benjamin Franklin isn't.
Benjamin Franklin hakuwa rais wa Marekani. Mbona picha yake ipo kwenye sarafu?
Hata hivyo, Cooper anasema kuwa kamwe hawezi kuondoa picha za waanzilishi wa taifa kwenye sura ya noti. Ina maana basi kwamba sarafu ya dola 100 za Marekani itaendelea kudumisha heshima yake. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Kundi maarufu la mziki la Black Eyed Peas kwa ushirikiano na Maluma hivi karibuni limezindua singo yake mpya kwa jina Feel the Beat, ambayo ina ujumbe mwafaka unaounga mkono vuguvugu la Black Lives Matter katika kipindi ambacho Marekani pamoja na maeneo mengine yamekuwa yakishuhudia maandamano ya kulalamikia ubaguzi wa rangi. Hivi ndivyo kiongozi na mwanzilishi wa kundi hilo will.i.am anavyosema kuhusu ngoma hiyo mpya iliyoko kwenye albamu iliyopewa jina la Translation.
Themselves.
Wakati akizungumza kwa njia ya video kuhusu albamu yao mpya kabisa ya Translation, will.i.am ambaye ni mwanzilishi wa kundi la Black Eyed Peas amesema mabadiliko yanahitajika kwenye jamii ya Wamarekani weusi ili kuangamiza ubaguzi kabisa.
In your community, there's no investment for kids' education.
Hakuna uwekezaji kwenye elimu ya watoto.
There isn't the best food to eat, so people are not healthy.
Hakuna lishe bora, ikiwa na maana kwamba watu hawana afya bora.
There's alcohol, liquor, and check cashing right next to the motel, down the street from the strip club, a couple of blocks from the school.
Kuna duka la kuuza pombe pamoja na lile la kubadilisha hundi kuwa fedha karibu na palipo nyumba ya kukodi chakula na pia shule.
So that configuration is not a good configuration.
Sio mpangilio mzuri. Ina maana kwamba polisi wanaoshika doria hawana heshima kwa kuwa hawaelewi maisha ya hapo.
And so that means the police that's going to patrol that
Kutokana na kulelewa Los Angeles wakizungukwa na miziki ya Kilatino, Black Eyed Peas walitaka kufanya album kwa lugha ya Kispanish. Wazo hilo lilipelekea ushirikiano na Maluma, J Balvin, Shakira, Piso 21 na Becky G.
It took about a year because we were touring, summer festivals,
Ilituchukua takribani mwaka mmoja kutokana na kuwa tulikuwa kwenye tour ya kimuziki, tulishiriki kwenye show zote za msimu wa joto, kisha baadaye janga la COVID-19 likatokea na kutulazimisha kutulia.
and all that stuff. So it took about a year. And then COVID-19, the lockdown helped us focus and fine-tune everything. So we're really, really happy with the results, the way Ritmo's performing, the way that
Hapo tulipata muda wa kutosha kuandaa mambo. Tumefurahia sana matokeo yake, namna Ritmo anavyocheza, namna Mamacita anavyocheza, kila kitu kinaonekana kwenda vizuri.
Mamacita's performing. Everything's looking really, really amazing. We're so happy people liking it dancing to the record on TikTok, DJs playing it.
Tunaona watu wakicheza wimbo wetu kwenye TikTok na pia ma DJ wanaocheza kila wanapopata nafasi.
Kuna baadhi ya nyimbo kwenye albamu hiyo ambazo tayari zilikuwa zimetolewa kama vile Bad Boys for Life wake J Balvin kutoka kwa movie ya Bad Boys for Life, pamoja na ile iliyochezwa na Will Smith ya Bad Boys Forever, na hivi karibuni Mamacita na Ozuna. Kwenye album ya Translation, Black Eyed Peas pia wanatambulisha uwepo wa mwanamuziki wa Kifilipino J. Reysoul baada ya Fergie kuondoka kwenye kundi hilo mwaka wa 2015. Reysoul ameimba kwenye baadhi ya track za album ya Masters of the Sun wakati akiandamana na bendi hiyo kwenye tour ya album ya Translation. Pia amefanya solo kwenye wimbo wa Tanta Love huku akishirikiana na Ozuna kwenye Mamacita. Na sasa wakati umefika wa kutamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC, na kutakia wakati mwema popote ulipo. Mimi wako Harrison Kamau, nikitumai kwamba unaendelea kuzingatia kanuni zilizowekwa za kujizuia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.